Kitu kingine muhimu ambacho nitamshauri mwanaume, amchunguze mwanamke, maana nimemili kwa mwanamke akiwa ni mwema, amchunguze mwanamke akiwa si mwema, yanayosemeka zidi yake ni sahihi, ni kweli. Kama ataweza kumsuluhisha mke wake amsuluhishe, na kama hawezi achane naye. Kama hawezi achane naye, ni mkosi huyo, kama jinsi Mtume alivyosema sallallahu alaihi wasallam, ashumu fi thalatha, vitatu vina mkosi, na miongoni mwao mwanamke. Atakuletea mikosi katika dunia yako hii, utaishi vibaya na utaenda utalaumika, siku utakufa. Mzee mmoja aliwahi kunishauri akaniambia, usikose, yani maana yake ananiambia hivi, bora kukosea kuua simba kuliko kukosea kuoa. Bora kukosea kuua simba kuliko kukosea kuoa. Nikamwambia mzee sijafahamu, akaniambia nitakufahamisha. Ukikosea kuua simba imelala, umeipiga mshale hivi, swata imekuona, unaweza kupanda kwenye mti, simba ipandagi mti. Lakini ukikosea kuoa mpaka kwenye kaburi yako utafatwa na dosari. Wallahu alam.